Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Pata siku ya baraka, kuunganika na wabunge wengi, makampuni mbalimbali, tuko na walezi wetu, katibu wetu mtendaji kutoka pale BASATA, tuko na watu wa kutoka upande wa COSOTA, tuko na mkuu wa wilaya husika kakaangu James na watu wengine mbalimbali. Niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa na mabibi na mabwana, tunashukuru sana. Kwa niaba ya taasisi ya Wasafi nimesimama hapa kuwashukuru na kuwakaribisha katika miaka 18 ya kakaangu ndugu yangu Barnabas, lakini pia usiku huo pia kusherekea ama kuzinduliwa rasmi albamu yake mpya ambayo inafuata inaitwa Love Sounds Different. Binafsi nimemjua Barnaba kwa muda wa nyuma kidogo, na ndio maana leo tuna faraja kubwa sana kama taasisi ya Wasafi kushirikiana na ndugu yetu Barnabas katika kuendeleza gurudumu la kukuza sanaa zetu za Tanzania. Barnaba nimemjua nyuma kidogo, wakati bado hajabahatika kutoka na mimi sijatoka. Nakumbuka tulikuwa Sura Shankacha kama sijakosea pale, nikamkuta pale Barnabas, yeye anajua kupiga gita na mimi nimeenda kutafuta tobo langu pale, walikuja kama THT. Kafika pale nikawa nashangaa sana kwa huyu bwana mdogo afa anapiga gita. Kafika pale nikamuomba nifundishe, lakini kiukweli kazi ilikuwa ni ngumu, gita ni gumu sana. Basi kutokea pale nikawa nampenda, naona kijana huyu ana talent sana, naimba sana. Baada ya hapo kaanza kumuona katika vitu tofauti tofauti. Ghafla bin vu, nashangaa ametoka. Toka mimi bado na struggle na hasa sijui nitaenda vipi. Nakumbuka mara moja nilikutana naye kwenye Music Mayday, nimetoka pale, Barnabas alikuja pale, wakati tunaondoka mitaa ya karibu na Ambiance kule, kuna sehemu fulani pale, ofisi fulani, wakati anaondoka mimi naenda kupanda daladala, Barnabas ananiambia anaenda THT, lakini anatoka pale anakodisha taxi. Kashtuka. Unakodisha taxi shilingi ngapi? Nakumbuka sijui kwa shilingi 7,000 au 4,000. Mimi naenda kupanda daladala najifanya mwanafunzi shilingi 50. Barnabas anakodisha taxi kwa dola kwa shilingi 7,000. Yaani ile situation ilinichanganya sana kwenye kichwa changu. Kumbuka nikawa naenda kwenye daladala, kila nikikaa nikiamka nawaza, yaani hakuna mwanamuziki alikuwa namuwaza, yaani namuwaza Barnabas kwenye kichwa changu kama yaani nilikuwa naye juzi tu hapa anapiga gita, sasa hivi katoboa na kula maisha. Kumbuka wakati nafanya mazoezi tipi kule, ilikuwa kila nikikimbia uwanjani, kwa sababu unajua sisi wakati tunatoka msimu wetu tunaambiwa yule mwanamuziki bora lazima ufanye mazoezi ya kukimbia, upige upayuke sana. Mwanamuziki wa sasa hivi mambo maraini sana. Kwa hiyo ilikuwa kila nikikimbia napochoka, akili inaniambia tazama ulivyokuwa mzembe. Mwenzako Barnaba kishatoka umekaa hapo hapo. Inanipa nguvu ya kukimbia, kukimbia, yani nikawa ni kama nachanganyikiwa. Nilipopata bahati ya kufanya nyimbo kwa kaangu Junior pale, fulani nikamwambia mtu wa kwanza kumfikiria kufanya naye kulikuwa hakuna mtu yoyote, ilikuwa Barnaba. Nakumbuka nikatoka before kufanya hiyo nyimbo kwanza. Nakumbuka nilienda kuapply nipate nafasi ya kuingia THT. Lakini wakati naenda THT nilikuwa naogopa kukutana na mtu yoyote. Nataka nikutane na Barnaba tu anipenyeshe nipite pa THT. Yaani ni mtu fulani ambaye kaumbiwa ana moyo fulani, yani yeye na umaarufu wake na nini, yani ni mtu humble sana. Na ndio maana hata ukitazama humu ndani leo kuna ma celebrities wengi sana. Yaani Jumanne imekuwa kama weekend, sio kwa sababu tu ya shughuli, kwa sababu ya Barnabas na upendo wake kwa watu. Kenda THT pale, kwa bahati mbaya Barnabas sikumkuta. Nikaona da nitapita kweli. Nikafika nikakutana na kakaangu Hamza. Hamza akanipokea vizuri kwa moyo mzuri. Nikafanyiwa pale majaribio, kwa bahati mbaya sikupita. Kaambia bwana uwezo mdogo. Ikabidi nirudi, lakini licha kwamba uwezo wangu ulikuwa mdogo, niliona kama da pengine angekuwepo Barnaba mimi ningepita. Yaani nilikuwa na imani na Barnaba. Na tena nilipofika nikamuuliza yule Barnaba hayupo Hamza, kama unakumbuka. Nilifanya nyimbo yangu ya kwanza akamwambie, nikahangaika sana nimpate Barnabas kwa sababu ilikuwa ndo faraja yangu. Yaani mimi ilikuwa furaha yangu niimbe na Barnabas. Sasa Barnabas pale kashatoka wa moto kweli kweli akamatiki.
Nikamfuata ndugu yangu, nakumbuka THT mara moja mara mbili. Siku moja nikapata bahati ya kuwa katika gari yake special. Na ile gari haikuwa yake, ilikuwa ya mwenzake nadhani. Kwa hajakuwa na gari bado. Kufika pale nikamplay nyimbo. Sasa Barnaba alikuwa anajua mimi nafanya muziki, lakini alikuwa bado hajajua kama nitakuwa naweza nikatunga nyimbo ambayo mtu akasikiza kawe na maana. Nakumbuka mara kwanza mpea akamwambia, akasema hii nyimbo ya kwako kweli? Hii nyimbo umeandika wewe? Nikamwambia mimi ndo nimeandika hivyo. Sasa nenda kamwambie, mwanzo alikuwa anaimba anasema nenda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi, lakini tatizo bado jinsi anavyonitesa mimi. Sasa wakati Barnaba anasikiliza yeye hakuwa haeki ile, lakini tatizo bado, yeye akaoneka na kama mapenzi bado mwambie nitayaonge. Kana kumbe hapa ndo kuna hela. Sasa ndugu yangu akawa na mambo mengi. Sasa mimi naona Barnaba tulikodi kushoto kulia kushoto kulia, lakini siku nilipotoka pale nilipofika studio tu nikafuta mstari wa tatizo bado, nikaweka na kama mapenzi bado. Nikasema hii kama Barnaba kaimba hii ndio itakuwa kitu kinachopendwa hiki. Tumaliza nyimbo. Sasa Bujuni naye akawasubira ndugu yangu anasema nyimbo ishakamilika, Barnaba wa nini ushafanya zote mbili, yule yuko busy na mashoa na nini. Nikasema mimi faraja yangu mpaka nimpate Barnaba ndio nyimbo itoke. Tulivutana sana Bujuni. Nyimbo ikatoka kishingo upande, sikuwa na furaha kwa sababu sikuwa na Barnaba katika nyimbo, lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anasema bana, ndugu wangu nenda katoke. Kwa uimbaji wake bwana na talenti yake, pengine angeimba mule mimi asingeonekana kabisa. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anaelekezwa na Mwenyezi Mungu kwamba huyu bwana usifanye katika hiyo nyimbo, kwa sababu ukifanya wewe mkali sana huyu hataonekana. Sasa ndugu zangu, wakati mwingine tunapotokea vitu kama hivyo tusichukie, tusipanic, yani Mungu anakuwa na kitu anakuandalia. Na Mungu huyo tuandalia. Ndio leo niko na kakaangu msanii ninayempenda, tunasherehekea miaka yake 18 na albamu yake mimi nimebahatika kuwa executive producer. Kwa hiyo ina maana ile safari na ile siku ilikuwa na maana kubwa. Na kutoka hapo nilipotoka tulikuwa tunashirikiana katika mambo mengi, amekuwa akili nyingi, yani ni mtu ambaye naheshimiana naye sana. Na alipokuwa anataka kutoa album tulipokutana tukazungumza, tukashirikiana baina Barnabas na Wasafi. Kuna watu wako wanasema Barnabas amesaini Wasafi. Hapana, Barnabas hajasaini Wasafi. Mimi kwa nilipofikia bado sana kumsaini Barnabas. Ni mtu ambaye sisi tumetoka, tunakuwa, tumejitafuta kuimba kupitia kumwangalia naimbaje. Kusema na msaini Barnabas sitakuwa na uwezo huo, tusidanganyane huko ndani. Lakini mimi na Barnabas tumesema kwa nini tusitengeneze kitu ambacho watu wakafuta zama za kwamba wote mnapokuwa wasanii wakubwa wakali lazima muwe na chuki kati yenu. Yaani lazima mtofautiane. Kwa nini msishirikiane mkafanya kitu ambacho kikaleta tija?
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.